Mradi huu bado kuna vijiji vingi bado havijafikiwa na huo umeme, na umeme huu ulipowashwa umekuwa na matatizo chungu mkoba, kwa maana kwamba wananchi sisi bado tunapata umeme wa mgao kama bonde hili la bondeni hili kutoka Ligumbiro mpaka Mdiridiri tunapata umeme mchana siku mbili, lakini baada ya siku mbili watapata wenzetu wa Luhuyo mpaka Ilininda. Kwa hiyo hii imekuwa kero kwa wananchi wote na hasa kwa akina mama wanapoenda kusaga mahindi yao, wanafika mahali umeme umekatika na haupo. Kwa hiyo imekuwa ni kama hatukusaidiwa miundombinu ya namna hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa mfano kata yetu hii ya Lubonde bado Masimbwe kuna shida, umeme haujatengemaa kabisa. Lakini niongeze kwa kata yetu ya Lubonde, hawa wenzetu wajenzi wa mradi huu walifika mahali walikuwa wanapita tu kila kijiji nyumba 10, 20, 50 basi wanapita. Lakini kwa kata yetu tuna vitongoji kadhaa ambavyo bado kabisa havijafikiwa kabisa na alama hii ya umeme. Kwa hiyo wananchi hawa wanatusumbua viongozi na kutuuliza kila siku, umeme huu tutapata lini? Kwa mfano kijiji cha Kiombo kuna kitongoji cha Mkuwilo Mji Mwema, lakini kijiji cha Mkiu kuna kitongoji hiki ambapo tupo hakijaguswa kabisa na huu mradi. Na kuna kitongoji cha Changalawe, kuna kitongoji cha Viganga kule juu, na wenyewe hawajafanikiwa kupata hata nguzo moja. Kwa hiyo basi, na nikisema hilo kwa maana ya kwamba mimi ndio katibu wa transformer wa kata hii, kwa kweli tuna changamoto kubwa ambayo sasa tulipewa na viwanda vya SIDO, miradi hii ya viwanda vidogo vidogo, ukapewa mashine za kuchuja alizeti na tuna mashine za kusaga unga. Mashine za alizeti zina tatizo, umeme unapokatika mashine zile husimama na huharibika. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa mashine zetu na haziwezi kutusaidia. Lakini tulipokuwa kwenye kikao chetu cha jumuiya ya watumiaji umeme wa Lugalawa tarehe 8 mwezi wa 5 2021 mwaka huu, tuliazimia kwamba basi sisi wananchi wa vijiji 20 vya vijiji vyako tunaomba REA itusaidie kusambaza umeme katika vijiji vyetu hivi 20, kwa maana umeme tuliona bado sio rafiki kwa mazingira yetu. Tulikuwa tumependekeza kwamba bonde hili linalotoka kijiji cha Mdiridiri mpaka Utiriri tupewe umeme kutoka kijiji cha Shauri Moyo ambapo gridi ya taifa ipo. Lakini tulipendekeza wenzetu kutoka Ruhuyo mpaka Ilininda basi wapewe umeme kutoka gridi ya taifa ambayo imeishia Kitulia. Hii ingeweza kutusaidia kama wananchi kuleta maendeleo ya haraka na kufanya Tanzania ya viwanda. Hili tukuombe mheshimiwa, tuliandika barua, kama ulizipata basi tukuombe, pengine wananchi hawa wanataka majibu leo, wawe na uhakika umeme huu utafika lini na watanufaika vipi hapo baadaye.
Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kata ya Lubonde kama nilivyosema pale mwanzo ni wakulima wazuri sana. Lakini tuna changamoto kubwa inayohusiana na umeme. Kwetu sisi ni kero kubwa. Wananchi hao walichangia ule umeme, walichangia, lakini wamezikosa hizo huduma. Leo hii kweli karne ya leo Lupingu kuna umeme, Lupingu ambako hata baskeli huwezi kufika nayo. Nguzo zinapelekwa kwa boti, zinaenda kwa boti, nguzo zinaenda kwa boti. Sisi unabeba hata begani tu inaenda hapa. Tunakosa umeme, wenzetu Lupingu wana umeme. Kwa kweli nikuombe sana Mheshimiwa Mbunge, naamini kuna hatua umeshazifanya, mimi mwenyewe nikiwa shahidi, ulitupeleka bungeni sisi madiwani wako na maafisa tarafa, tulizungumza na mawaziri wa wizara tofauti tofauti ikiwepo wizara ya nishati. Walitupa majibu ya matumaini kwamba tutapata umeme wa uhakika.
Lakini kwa kuwa wananchi hawa walikuwa walijui hilo, basi pengine leo watalijua hilo. Naamini wananchi wangu wa Lubonde, mbunge huyu tukazane sana kumwombea.
20 wananchi hawapati umeme. Jamani, hili ni kutengenezewa ajali ya kisiasa, si ndio jamani? Kwa sababu wananchi watakuchukia sana kwenye vijiji vyote 20. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie hilo jambo, hata mimi linaninyima usingizi. Kwa hiyo tunahangaika usiku na mchana kwa ushirikiano na Mheshimiwa diwani huyu Edgar Mtitu kuhakikisha kwamba wananchi wa kata hizi wanapata umeme wa uhakika. Hoja hii ambayo mzee wangu huyu ameisema hapa ya kuomba vijiji hivi vichukuliwe na serikali, serikali ndio ilete umeme, hata mimi nimeshaisema pale bungeni, ingawa nilianza kwa kuishukuru kwanza serikali na kumshukuru Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe. Bahati mbaya ametangulia mbele za haki, apumzike kwa amani, tunamwombea. Alikuwa na dhamira njema kutuletea umeme kwenye vijiji 20 vya kata ya Lubonde, kata ya Lugarawa, kata ya Madilu, kata ya Madope na kata ya Mlangali, na kata ya sita nyingine ni kata ya Lupanga. Na jana nimekwenda Lupanga, kilio hiki hiki cha umeme. Bora hata nyinyi maeneo mengine mnaona nguzo mnaziangalia, kule hata baadhi hata nguzo hazijafika na hawana matumaini kabisa. Kwa ndugu zangu, na mimi niliomba serikali kupitia REA au TANESCO waingilie kati ili tuweze kupata ufumbuzi wa kudumu wa jambo hili. Na bahati nzuri Mheshimiwa diwani alikuwepo, Mheshimiwa Mtitu walipokuja Dodoma aliwasilisha hoja hii moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kalemani, akatoa maelekezo kwamba wampe gharama kama serikali itaweka miundombinu yake ya umeme itakuwa kiasi gani, na alishatuma wataalamu kutoka REA na TANESCO makao makuu, wameshapita mote huyu. Najua hata nyinyi baadhi mtakuwa mmekutana nao. Mmewaona eh? Nani amewaona? Bila shaka na nyinyi mmewaona. Hata jana watu wa kutoka wale waliofadhili mradi wale wa Jumuiya ya Ulaya, European Union, walikwenda pale Lugarawa. Mmepata taarifa? Ana taarifa. Kwa sababu wale wa kampuni ya Madope walipewa kazi ya kuiuzia serikali ule umeme wa Lugarawa ili uingie kwenye gridi ya taifa. Maana yake gridi ya taifa itafika mpaka ni Shauri Moyo, Shauri Moyo. Kama ikiwa pale ni jirani, kwa hiyo serikali imeona inunue ule umeme pale kwa kiwango fulani. Kwa hiyo sasa walikuwa wanajenga line kuunganisha kule, kwa sababu nyingine waliokuwa wanaamini kwamba matumizi yako chini ya umeme, ingawa hili na lenyewe bado lina hofu hofu, sababu umeme huu unaonekana wakiunganisha uende kote unazima, mitambo inazima. Mimi na kamati ya siasa tulikwenda mpaka kwenye mitambo pale, tukawa tunawahoji maswali pale. Nilikuwa na viongozi wangu wa chama walikuwepo na waheshimiwa madiwani wote ambao vijiji vyao vinaathirika na umeme huu wa kampuni ya Madope. Tuliona pale kwenye uzalishaji na ile mitambo ni mikubwa sana, inazalisha umeme vizuri na mwingi. Sasa kwenye usambazaji ndio tatizo. Tukakuta hata wale watumishi pale ni wachache, walikuwa wawili. Kwa ndugu zangu, hata bungeni mimi nilisema serikalini kwamba serikali yenyewe kupitia shirika la umeme TANESCO kwa miaka mingi walikuwa wakipata hasara, kwa sababu umeme ni huduma kwa wananchi. Sio jamani, sio wakati wote umeme ni biashara. Kama serikali inapata hasara, kweli kampuni binafsi au mtu binafsi ataweza kutupa umeme wa uhakika? Kwa nilikuwa naishauri serikali ione namna, ikiwezekana wakae hata na hao wazalishaji ili wasiingie hasara, inunue ule umeme wote, alafu shughuli ya kusambaza ifanye serikali. Lubonde safi. Hapo vipi? Hapo vipi? Mbona mnajibu kwa utaratibu sana?
Kwa sababu maeneo haya yana shule za msingi nyingi sana. Sawa jamani, yana kituo cha afya kile cha Mlangali, kuna hospitali ya Lugarawa, kuna zahanati, lakini pia kuna wananchi wengi, kuna watoto wanasoma kwenye shule za msingi wanahitaji taa ili waweze kusoma masaa ya ziada. Kuna shule za sekondari karibia kila kata. Kwa hiyo umeme unahitajika sana. Kuna vikundi vya kina mama wanataka kuweka mashine za alizeti, kukamua alizeti. Kuna vijana wana vikundi vya kuranda wanataka kuleta mashine za kisasa, lakini umeme ni tatizo. Kwa hiyo umeme jamani ni maendeleo. Umeme sio anasa, umeme ni maendeleo. Ndio maana serikali iliona umeme ufike kwenye kila kijiji. Sasa sisi huku kwetu wanahesabu tayari tuna umeme, wakati hatuna umeme wa uhakika. Hilo jambo ndo ambalo na mimi nalisemea mara nyingi. Nyinyi mkifika Lubonde mnapiga tiki kwamba umeme huku, wananchi hawapati umeme huku. Kwa hiyo hayo nilishawasemea ndugu zangu. Lubonde safi. Na mimi nitaendelea kuikumbusha serikali kuhakikisha kwamba tatizo hili linapata ufumbuzi wa kudumu. Nimeulizia, nimeambiwa kule ujenzi wa laini unaendelea vizuri na wale wafadhili wameshakuja wanataka kutoa msaada wa nyaya, wamepita jana kwenda huko, jana na juzi, si ndio mzee wangu?